Kwa majina naitwa Afia Sige, ni mkurugenzi wa maendeleo ya biashara hapa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Ukurugenzi wa biashara unahusika na masuala manne. Mojawapo ikiwa ni kutoa mikopo ya moja kwa moja kwa wakulima wetu. Ya pili ni kutoa mikopo kwa mabenki pamoja na mfuko wa dhamana ambao tunaitoa kwa mabenki 19 kwa sasa hivi. Cha tatu tunahusika na miradi ya kimkakati ambayo tunafanya pamoja na wakulima wadogo wadogo. Na ya nne ambayo tunaifanya ni mafunzo kwa wakulima wetu ili kuweza kuwajulisha kuhusu kilimo, jinsi gani ya kufanya kilimo bora, lakini pia jinsi ya kuweza kukuza biashara zao. Kwenye Nane Nane mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya benki yetu, uwepo wetu na uwezo wa kufikia wakulima 1,900,000, lakini pia kuweza kutoa mikopo trilioni 1.1, ikiwa ni Tanzania bara lakini pia pamoja na Zanzibar. Wakulima wetu tunatamani waje kwenye banda letu waweze kuona bidhaa ambazo tunazitoa sisi kama benki na waweze pia kuweza kunufaika na mikopo ambayo tunaitoa. Mkulima tunawahakikishia kwamba kwanza tunakuza biashara ya mkulima. Tunavyoingia kwenye mradi tunamwangalia mkulima sio kumpa tu mkopo, lakini kuhakikisha kwamba anajiendesha kibiashara. Kwa hiyo tunamuona mkulima kama alikuwa anatumia jembe la mkono, tunajua kubadilisha, kuweza kumbadilisha, kuweza kuingia kwenye utumiaji wa zana za kilimo za kisasa, lakini pia kuangalia kwamba anakuza sasa ile biashara, inaweza ikampa mtaji zaidi au ikamuongezea mahitaji yake kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunaviangalia tunavyoingia na mkulima kwenye kumpa mkopo.
Kwa majina naitwa Ndewe Mungure, ni mfanyakazi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Mimi niko upande wa biashara, lakini naangalia mifumo na takwimu, mifumo ya kidijitali na takwimu. Katika hii miaka 10 ya kuadhimisha kilele cha Benki ya Maendeleo ya Kilimo, kwanza tunawakaribisha sana na tunafurahi kuwepo hapa. Kuna mambo mbalimbali mazuri ambayo Benki ya Kilimo imefanya kwa wakulima. Kwanza tumeweza kutoa mikopo ya moja kwa moja ambayo ni takriban shilingi trilioni 1.18 kwenye miradi 724 ambayo imeweza kunufaisha wakulima takriban 1,900,000. Na mikopo hii imetolewa sehemu mbalimbali za minyororo ya thamani, kwa mfano kwenye viwanda, kwenye maghala kwa ajili ya kuhifadhi mazao, kupunguza upotevu wa chakula. Imeweza kutolewa kwenye vifaa vya shambani kama matrekta na makombaini harvester ili kuweza kuongeza uzalishaji, kwenye mifumo ya umwagiliaji. Lakini pia mikopo hii takriban bilioni 78 imetolewa kwa wanawake na vijana, ambapo kwa historia huko nyuma ni vikundi vya kijamii ambavyo vilikuwa haviwezi kupata mikopo kwa urahisi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo TADB imeweza kurahisisha fedha kupatikana kwa hata yale makundi maalum kwenye jamii ambayo yalikuwa hayaangaliwi sana. Kwa hiyo kwenye kusherehekea sherehe hizi za Nane Nane siku ya mkulima, Benki ya Kilimo imefurahi sana kuwepo hapa na inakaribisha wakulima wote tuweze kusherehekea kwa pamoja miaka yetu 10 ya maendeleo na miaka yetu 10 ya uwekezaji wenye kishindo sana.